Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hichi ni kijiji cha Kiwanga, kitongoji cha Mihilu. Huwa tunapata tabu sana kuhusu maji. Maji mnayoyaona ndio tunayotumia. Tunatumia kunywa, tunatumia kuoga, tunatumia kila kitu. Na kipindi kama hichi ndo tunapata shida, wanyama mbwa akija hapo anakunywa, wakija nani nguruwe huwa wanatumia wanakunywa, na sisi binadamu huwa tunatumia kunywa. Kwa hiyo tunapata shida muda wa kwenda msikitini. Kipindi hichi cha mvua ndo kidogo kama hivi unakuta maji yamejaa. Lakini kuna kipindi cha jua, jua kali, huwa maji tunalinda, muda mwingine tunashindwa hata kuingia kwenda kuswali, maji hamna. Tunalinda kutwa mzima maji hakuna. Kwa hiyo tunaomba kisima. Sisi Waislamu wa Mihilu tunaomba kisima, tunahitaji kisima. Na sisi nani kitusaidie hata kama tukipata huo msikiti na haya maji, cha muhimu kwanza maji. Maji tunapata shida sana kuhusu maji.
Assalamu alaikum wa salam.
Salam.
Sisi hiki ni kijiji cha Kiwanga, kitongoji Mihilu. Ni wakazi wa kitongoji cha Mihilu, lakini tuna tatizo kubwa la maji. Hata wanafunzi wetu wa shule wanapata shida. Walimu ukienda shuleni wanafunzi hawasomi, wanatumwa visimani, visimani hatua ndefu, na hapo palipokuwa sio karibu, ni parefu sana. Mimi mwenyewe nikiwa ni mwenyekiti wa shule, lakini napata nawahurumia wanafunzi wapate elimu asubuhi. Lazima wakirudi kwa walimu wanaambia kwanza kisimani, halafu wapate maji ndio waende darasani. Darasani mwanafunzi anataka aingie saa 2, anaingia saa 4. Je, tunaomba itusaidie tupate kisima cha aina yoyote ile, mradiki tupate makizi haja. Mimi kama ni mama wa Mihilu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mashaallah tabaraka rahman. Ndugu zangu, mmesikia mambo mazito. Kisima hiki ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu unaonisikiliza, anatumia mbwa, anatumia nguruwe, anatumia wadudu chungu mzima. Ndugu zangu, kwa kipindi cha mvua, mama zetu, wazee wetu, ndugu zetu, dada zetu wanatumia maji ya mvua. Mvua ikikata tu, maji wanayotumia ndiyo haya. Hili gogo hili halitoki, kwa sababu likitoka tu maji yataharibika, yatachafuka. Ndugu yangu Muislamu, shida yetu kubwa wala siyo pesa. Shida yetu kubwa tunaomba msaada wa kusaidiwa kisima cha aina yoyote. Waislamu wote hawa, mama zetu, dada zetu, kilio chao kikubwa kitongoji hiki ni kisima cha maji. Maji imekuwa ni mtihani, ibada haitokamilika mpaka shaiti la kwanza kuwe na maji. Matumizi ya nyumbani, kupikia, kuosha vyombo, kunywa, kufuliwa na matumizi mengine yoyote yanahitajika ipatikane kisima cha maji. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu unaonisikiliza, tunakuomba kwa hali na mali. Hakika mwenye kumwonea huruma Muislamu mwenzake Allah tabaraka rahmani na yeye atamwonea huruma. Ndugu yangu, mwenye kumstiri Muislamu mwenzake katika kadhia kama hii, Allah tabaraka rahmani atakunusuru. Ndugu yangu mpenda kheri, tunachokiomba tupate kisima. Jua linawaka, mvua imekata, hakuna namna. Mama zetu, wazee wetu waje bondeni wachote maji haya. Kwanza wanachemsha, halafu ndio wanakunywa, lakini bado sio salama. Nguruwe anakunywa maji haya, ng'ombe anakunywa maji haya. Wallahi tunapata uchungu kwa kiasi kikubwa. Sisi hatuna mengi, tunakuomba ndugu yangu, tunakuomba Muislamu mwenzangu, sisi tupo radhi kukuleta hapa utuchimbie kisima cha aina yoyote, yapatikane maji salama na maji mazuri, ndugu zetu hawa iwasaidie. Shukrani mpenda kheri, asante. Afwan.